Mambo vipi kaka?
Alhamdulillah.
Pole na kazi lakini pia pole na msiba.
Tunashukuru, tunashukuru.
Kitu cha kwanza nataka nijue unamjua vipi Pancho Latino, lakini pia taarifa za msiba zilikuta wapi?
Namjua kama producer, pia ni mtu ambaye tunatoka kwenye mkoa mmoja, na taarifa za msiba imenikuta nikiwa nani pale wapi Collegium. Njiani niliona Salamu alipokea message akaona kivideo kile ambacho Pancho anabebwa na watu pale. Lakini tunafika nyumbani kwa Salamu pale Mikocheni ndo mtu akatuma message kwenye group lao kwamba bwana Pancho amefariki. From hapo nilistuka bwana. Kilichonistua ni kuona vijana, ukifa kijana, zamani wazee ndo wanakufa, sisi tunawazika. Leo hii sasa tunakufa sisi, wazee wanatuzika sisi. It means kwamba Mwenyezi Mungu amekuwa mkali labda, au dunia ina Mungu anatuonesha kwamba sisi tunapita ile eneo. Tunakumbushwa kwamba mzima au mgonjwa wote ni safari yetu ni moja. Ni hilo.
Swala la usalama Mbude limeonekana likisuasua sana, lakini pia Wasafi nikizungumzia pamoja na nyinyi manager kule ndo sehemu ambayo huwa mnaenda sasa kwenye swala la birthday ya Diamond Platnumz. Je, kwa mfano ingekuwa umetangulia msiba alafu birthday ni mbeleni kama siku mbili baadaye, kungekuwa kuna ushawishi wote wewe kufika kule?
Yaani amna, unajua ukisema hivyo maana yake unakuwa na hofu. Mimi kila mtu ameandikiwa kifo chake sehemu yake, sio? Kwa hiyo Pancho kifo chake kimeandikiwa afe pale. Kwa hiyo ikitokea mwingine, mimi labda nimeandikiwa nife tu chumbani tu nimelala, au nife nikipigwa mapanga, au Mwenyezi Mungu ndo anajua mtihani yake, sio? Sasa ukianza kuwaza kwamba sijui ukienda sehemu fulani unakufa, tusingekuwa tunapanda magari kwa sababu watu wanapanda magari wanapata ajali, watu wanapanda maboti zinapinduka, ndege zinapotea. Mwenyezi Mungu kila mtu amemuumba kifo chake sehemu yake. Kifo ni siri kubwa aloipanga Manani.
Swala la ushirikiano ndo swala ambalo Pancho mara ya mwisho alikuwa amelihasa hasa kwa wasanii wake ambao alikuwa anawakuza. Na imeonekana kwamba industry imekuwa kama kuna chuki zaidi tofauti na ushirikiano. Yeye amelalamika sana kufanya kazi na wasanii zamani kuwatoa, alafu saizi akiwatafuta inaonekana wapo katika maproducer wengine. Nini hamasa yako kwa wasanii pamoja na maproducer walio katika industry?
Au ni Watanzania na ni binadamu. Kwa binadamu huoga, huwezi kumshauri kwamba njoo tu shikamane. Watanzania wengi wao ni watu ambao binadamu tuseme, sio Mtanzania. Kujisahau ni sehemu ya kawaida kabisa, kwamba sijui umemsaidia fulani, sisi tumesaidia wengi na wengine pia wapo ambao hawatusogelei, wanatukimbia tukiwahitaji. Kwa hiyo marehemu alikuwa na haki ya kulalamika kwa yule mtu ambaye alitoa jasho lake, alipoteza muda wake kumsaidia, alafu baadaye akajiona kwamba yeye ana umuhimu kuliko mwingine. Kumuhusia binadamu ambaye ameamua kufanya kile ambacho anafeel ni sahihi, sometimes ni kazi sana. Kazi inakuja pale ile mtu ataona kama unaingilia uhuru wake, kumbe unamwambia kitu cha ukweli. Nadhani hilo mimi kama ningeliacha.
Shukrani sana, pole kwa msiba.
Asante sana.
Shukrani sana.